Bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Unasema una stress wakati una simu mbovu umeifunga na bandage, anakuwa ipendezi bwana. Mimi leo nakupa mchongo kuhusiana na Tecno Camon 16. Unajua uzuri wa Tecno, tunaangalia wewe mteja wetu au wewe Mtanzania nini ambacho unakihitaji. Kwa hiyo Tecno Camon 16 tumekusogezea mchongo mzima wa simu mpya town, tunasema chupa kali kutoka Tecno Camon 16. Sasa unataka kujua kwenye Tecno Camon 16 kuna nini? Tunaangalia kwanza GB za kutosha. Ukinunua simu ya Tecno Camon 16 ina GB 96. Sasa hebu fikiria GB 96 kwa wale wanangu ambao tunapenda kucheki movie kwenye simu, bwana, inatuhusu sana. Tunajaza mamovie kwa sababu Tecno Camon 16 ina space ya kutosha GB 96 mzee wangu. Kwa hiyo wanangu ambao tunapenda chupa kali 4K tunaishi nazo mjini kupitia Tecno Camon 16. Make sure unanunua simu yako ya Tecno Camon 16, nenda kwenye maduka ya Tecno waambie unataka Tecno Camon 16. Unavuta picha una simu yako ya Tecno Camon 16 alafu na line yako ya Airtel, the smartphone network, au vipi? Ndio maana nakwambia Airtel yatosha janja lao. Unapata GB za kutosha kutoka Airtel, alafu una enjoy kwenye mitandao ya kijamii, unaingia ma YouTube kule, unacheki mavitu kibao, mtandao usumbui kutoka Airtel. Airtel, the smartphone network.
Mshua ni aje? Shwari kabisa. Harakati zinaenda. E bwana, hii ni Kariakoo. Ukisikia Kariakoo, watoto wa Kariakoo, na mimi leo Motown Sanya Nembo wa mtaa nimekuja kuongea na watoto wa Kariakoo. Joburg Classic ndio ambao amenivalisha na look good, au sio? Unaweza kuwacheki Instagram, wanatumia Joburg Classic Wear.
Wewe mjanja ambaye unataka kuvaa tofauti na washikaji wengine ambao huwa wanavaa midosho, wewe nenda zako pale Kariakoo Msimbazi Polisi kwenye duka la Abdi Shoes, utakutana na viatu OG2. Hatuvai midosho. Mcheki Instagram wanatumia abdi_shoes. Punguza kuvaa midosho.
Uliona wawai banari baba. Mwili wako ni kama chumvi kwenye chakula.
Nyoshi haogopi kutumia mkorogo mwanangu. Wewe unaweza kutumia?
Ah, mimi siwezi.
Kwa nini? Yeye anatumia, wewe unaionaje?
Hapana, sipendi. Ah, ile ni mambo ya wanawake rafiki yangu. Wewe mwanaume mkorogo mimi siwezi. Eh.
Yeye anapiga, kwani imeandikwa wapi ile kwa ajili ya wanawake?
Ah, ile ni hatari kwa mwanaume ukipiga ile bana.
Hatari yake inatokana na nini? Yaani uhatari unatokana na nini?
Sasa mwanaume anataka upige mkorogo kazi gani?
Yeye ndo anapiga sasa.
Wewe mbona utumii? Wewe mbona
Mimi mwenyewe sometime napaka kwa mbali.
kwani usipake kabisa ikaeleweka?
Yeah? Sasa wewe unamwambia nini?
Kwani usipake?
Kwa sababu yeye anatumia na ni kitu ambacho yuko nacho wazi na anasemaga anatumia.
Aache.
Eh? Kwa nini aache wakati ni kitu chake?
Haipendezi bwana. Ah, haifai bwana. Mwanaume atakuwa utumie hiyo. Eh, mbona kwako tu hivyo?
Kwa inabidi aache.
Eh.
Niambie kijana.
Eh, safi bwana wewe.
Vipi?
Mwambie kijana sasa.
Uko poa?
Niko fresh. Eh, sijambo kabisa.
Mzima eh? Ah, safi kabisa.
Eh, safi.
Vipi? Yeah.
Eti anasema eti ulikuwa unasema?
Niko fresh. Na anatumia mkorogo. Lakini mbona haonekani kama anatumia mkorogo? Wewe unamchomekea ni rafiki yangu.
Muulize.
Unatumia mkorogo?
Natumia mkorogo.
Ah, mbona hujakuharibu?
Ah, niko sawa.
Mbona hujakuharibu?
Si unajua tena mtaalamu.
Eh. Eh.
Yeah.
Kwa aendelee au?
Ah, kwa sababu hajamharibu anaweza kaendelea kwa sababu chaguo lake, lakini nilimwambia aache kwa sababu akategemea kwamba sio kwa kama wanawake wanaharibika wanawake wengine sasa hivi.
Wewe ulisemaje pale mwanzoni?
Sababu unakuta ameharibika wanawake wanatumia, lakini baadaye inatoa chunusi nini?
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa haipendezi.
Yes, ana hela.
Eh, lakini inategemea kwa sababu yeye anatumia vile labda wanawake anatumia ile ambayo haiko kwenye quality, yeye anatumia ambayo kwenye quality. Ndio maana wanawake wanaharibika.
Waendelee.
Eh, anaweza kaendelea.
Ila anaongea vizuri pia, anashauri sana, maana sio kila mtu apake mkorogo, si unajua kila mkorogo na tafuta.
Eh, kwa sababu mkorogo unatofautiana.
Sonemo ameniona anasema kwamba sijaharibika, na ajue kama napaka mkorogo, anasikia tu.
Eh. Eh, nice. Lakini sasa
Kwa hiyo kijana, usijali sana, karibu sana Bogos Muzika El Clasico, vijana kuliamusha dude.
asante.
Sawa eh?
Asante.
Nafurahi sana.
Asante.
Ni msanii gani ambaye anafanya bendi unamuelewa sana?
Da, mimi nampenda sana Christian Bella.
Mwingine?
Kuna NYOSHI ELISAADATI, Kwa sababu ananikumbusha na shemeji yangu mmoja ambaye dadangu ameolewa naye anaitwa King Dodo. Na hiyo kitu inaniuma sana, wale watu ambao wa nyuma nyuma wakafanya mziki mpaka wawe tasnia kubwa hawakumbukwi. Kwa mfano naye shemeji yangu King Dodo amemuoa dada yangu. Alichoambulia sasa hivi nasikia amekuwa tu meneja wa Christian Bella. Sasa sijajua mpaka sasa hivi bado ni meneja wake au vipi, ila mziki naupenda mpaka wale wanakuja hadi kwenye bendi, kwenye mazoezi mwenyewe niko front nacheza
Kwa Nyoshi unaelewa sana mziki wake.
sana FM Academia.
Kwa nini unamuelewa sana Nyoshi?
Namuelewa kwa sababu pia alikuwa mpenzi wa dada yangu Asma. Asma Nyoshi Sadati.
Kabisa. Ni kweli hiyo?
Kabisa.
Wewe muone ni kweli?
Wewe.
Hiyo anachoongea ni clear and very very, yani akosea hata kidogo.
Kwa hiyo sasa wewe ulishawahi kuonana labda na Nyoshi toka kipindi hicho?
Sijamuona, lakini tunakutana katika tunapokutana ni heshima yangu kwa sababu tunafahamiana.
Ni ngoma gani ambayo alikuwa anapenda sana kuimba?
Da. Ile ilikopo ile wajela jela kabla hawajaachana na marehemu Ndanda Kosovo. Jela, jela ni shida. Jozi la munyonge malipo kwa Mungu Baba. Kawajaje hapa kaweje? Baba.
Vipi mwanangu?
Safi.
Poa.
Umeona unapendwa na watu.
Kweli kweli kweli, vipi?
Dunia ni watu na mimi nakupenda mwanao, mdogo wako, rafiki yako, mshabiki wako nikiwa mdogo.
Najua. Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Tongea FM Muzika. Wakaja FM Academia. Chezea 33. Kuna kina 33 hao, kuna marehemu akina Ndanda Kosovo.
Sawa sawa.
Basi bwana, nimekuzwa na hawa wazazi wangu.
Yeah.
Umemuona sasa Nyoshi?
Nashukuru, nimefurahi. Nimemtaja afu katokea, sijategemea wala sijui kama
Mtoto wangu kabisa.
Katokea wapi sasa?
sijui. Sijui.
Vipi?
Safi.
Mtoto wapi?
Hapa Kariakoo tu.
Mtoto wako Kinondoni kule kule.
Kinondoni kule kule. Kwa bibi.
Safi.
Mshua vipi, mbona umekaa kinyonge?
Kama kawa sijakaa kinyonge, nimefurahi, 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 nimefurahi.
Nyoshi huyo hapo sasa. Sana.
Kama kawaida, mwanaume mchizi.
Tokea wapi? Umempigia simu au? Umempigia simu?
Mimi sijui, labda alikuwepo hapa dukani.
Sio kweli. Au zile mionzi yenu mkikaa mtu mnamuona.
Sikia, umesikia? Huyu hajatokea wapi wala wapi, bali kaona wagumu wake wabishi wake tupo mbele, katokea kimuujiza.
Na sisi tumemtaja.
Kama kawaida. Bila shaka katoka kwenye ndinga ile ile. Uongo uongo kweli.
Au sio?
Sasa kama ish.
Nipe tano bwana.
Mwanefei Nkoi Omeki Okangami, wewe ni gwiji wa magwiji asiyekubali aumbe dunia yake. Halakini mimi Nyoshi El Saadat na kuchukuliaka kama Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga Le Marshal Bosomba Seskul.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Karimu William Nduva. Karimu William Nduva.
Wewe unatokea wapi?
Naitwa Juma Hamisi. Natokea Ubungo.
Wewe?
Mimi natokea Ubungo.
Wote mnakaa nyumba moja?
Ndio.
Mmepanga chumba kimoja?
Ndio.
Kwa nini mnakaa chumba kimoja wanaume wawili?
Si unajua tena ndugu yangu, ajili ya maisha. Ajili ya maisha ndugu.
Maisha yamefanyaje ndugu yangu?
Maisha tunatafuta bado, tutaamua kuachana baadaye tukiwa tushapata maisha vizuri.
Kwa hiyo mnakaa room moja watu wawili.
Tunakaa wote wawili.
Mnapendana sana.
Sana.
Wewe una girlfriend?
Mimi?
Girlfriend.
Bado.
Hauna mtu, kwa hiyo haupo kwenye mahusiano?
Bado sijafikia huko. Bado natafuta kwanza.
Wewe?
Mimi bado sana, bado.
Ina maana nyinyi wote hapa kwenye mahusiano hamjawahi kuwepo kabisa?
Bado sana. Hatujaishiriki hivyo vitendo.
Na hamtaki?
Tunataka ila uwezo hamna.
Nyoshi El Saadat mnamjuaga?
Nani?
Nyoshi ulishasikia leo jina?
Hapana, sijawahi kumsikia.
Wewe?
Bado sijawahi kumsikia.
Kwa nini mnapenda kusikiza muziki wa aina gani?
Sisi tunasikilizaga Wasafi.
Wasafi.
Kama ile redio ya Wasafi.
Naisikiliza sana.
Tunaisikiliza sana.
Siku moja Nyoshi anakuja, Nyoshi Dangote, Nyoshi Chibu. Akija mtamwambia nini?
Sisi tutamwambia hivi aongeze juhudi, aendelee kupambana, ngoma zake tutasikia, tutazipata safi na tutazielewa.
Asainama, embu pinda mugongo. Hamjawahi kumsikia?
Nishawahi
Ile kaimba yope, kaimba yope kabisa, inama.
Ni ya Christian Bella?
Ya Chibu.
Chibu. Nasikiaga.
Ndio huyo hapa sasa Chibu.
Ndo
Chibu Dangote. Wewe Diamond umjui kweli wewe?
Diamond.
Ulikuwa unasema Diamond
Nafahamu.
Sasa kwa nini mlikuwa mnasema
Nafahamu lakini mheshimiwa. Sema ndio hivyo, si unajua?
wewe Diamond ulikuwa unasema hujui au kamera hizi?
Nasikiaga jina lakini mwenyewe sijawahi kumuona.
Sasa huyu hapa ongeani naye leo.
Ndio hivyo, mimi nashukuru sana.
Tunaongea nayo leo.
Unataka kumwambia nini Diamond Platnumz?
Asante sana mheshimiwa. Diamond Platnumz ajitume tu ndugu yangu, sababu anafanya kazi msingi mzuri sana. Na mshukuru sana ndugu yangu.
Ngoma gani ya Diamond ambayo unaijua?
Kwanza leo ananikumbusha ile ngoma aliyoimba kwamba Kigoma walioimbaga na nani sio na nani wale wa madada wale.
Wale wa Kigoma wale.
Wale wa Kigoma akakumbuka nyumbani kwao, unaona bana. Pia ninashukuru sana, nyimbo anaimba nzuri sana ndugu mheshimiwa. Yaani ubarikiwe sana ndugu yangu. Anatuimbia nyimbo nzuri sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ubarikiwe sana mheshimiwa.
Asante sana. Asante sana.
Wewe unasemaje?
Mimi nampa tu aongeze juhudi, ngoma zake tamu tunazielewa safi.
Dangote, mwambie cha mwisho, anataka kuondoka na kazi nyingi.
Dangote atakiwa mheshimiwa ujitume kabisa mheshimiwa, uendelee kabisa kama ulivyo ndugu yangu. Sababu uko wasafi kweli ndugu yangu. Ukiangalia cheni ndugu yangu, yani kwanza hii cheni inamulikia mbali sana ndugu yangu. Hadi watu wa Marekani wanaikubali.
Kaibeba WCB nzima huyu kaka.
Wote, bado watu wa Marekani wanakubali ndugu yangu. Ilivyo tu lakini. Asante sana Dangote ndugu yangu.
Sawa.
Barikiwe sana ndugu yangu.
Check, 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 check.
Mimi nashukuru kwa kuona, maana sijawahi kuona kabisa.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa, shukrani.
Shukrani bwana.
Shukrani sana.
Leo tukahadisia Chibu tumemuona bwana.
Mimi kabisa nimemuona live. Maana wakati nasimulia tu namuona tu kwenye picha lakini mwenyewe sijawahi kumuona live. Ila nashukuru kwa kumuona.
Live leo umemuona. Pamoja mwanangu, wape tano wana waambie umemuona Chibu Dangote live.
Sasa nitawaambia, nitawaelekeza.
Haina noma mwanangu.
Haya, poa.
Mungu akuweke kaka.
Shukrani na wewe pia.
Mungu akuweke kaka, Mungu akulinde. Ko kuna mbishe sana watu wapo wengi sana Kariakoo.
Wengi sana.
Hivi mziki gani ambao wewe unapenda sana kuusikiliza? Mziki wa dansa ule ambao anafanya wakina NYOSHI ELISAADATI.
Mimi bwana kiukweli ni mshabiki wa nani yule Christian Bella.
Nyoshi?
Nyoshi nasikiliza ngoma zake lakini sio kwamba kanikaa sana rohoni.
Ila ni kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa NYOSHI ELISAADATI?
Mimi napenda tu zile swaga zake za mavazi nini, ni mtu ambaye yeye anajikubali mno.
Yuko tofauti sana kwenye mavazi yake na wasanii wengine wa dansa eh?
Hayupo tofauti sana ila mimi nakubaliki ile mikato yake anavyopigaga na anavodai kwamba hiki kitu hiki cha gharama hii na hii. Na ile swaga zake za kusema na viatu vingi sana ndani. Napenda sana.
Kwa anajiamini sana yule jamaa.
Anajiamini sana.
Motown na kuchukua na kupeleka pale kwa Nyoshi anapokaa Sinza, utamwambia nini mwanangu?
Mimi nitachomwambia kwamba
Kuhusiana na hizo harakati zake za mavazi na nini?
ajuhudi tu kwa sababu sasa hivi mziki wao kama kidogo umefifia kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mambo mapya nini na sisi tuwaone.
Mziki wao kama watu ni umefifia au watu hamtaki kuufuatilia?
Yani mimi naona kwa sababu kazi zao zimekuwa kidogo hafifu. Hamna kitu kizuri watu watoshindwa kukifuatilia. Vipi kaka?
Safi vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Haya, niambie.
Safi tu.
Uko poa?
Niko poa.
Kipi kile ambacho unakipenda kile?
Mimi napenda zile habari zake za kutupia na kujiamini kwake.
Safi.
Pia hapa sasa upo naye mwanangu.
Bwana mimi napenda sana vile unavyotupia na vile unavyojiamini.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa.
Basi karibu sana, karibu kwenye bendi yangu Bogos Muzika. Nani ya bendi mpya?
Bogos.
Naliamsha Dude.
Unaliamsha dude.
Hebu mpigie kidogo ili aisikie.
Ya Naliamsha Dude yoyo. So unasikia hiyo? Ya hiyo ndio bendi yangu mpya inaitwa Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba.
Nasikia.
Na baba mwenyewe ni mimi na we mtoto wangu.
Sasa. Asante sana. Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Poa mwanangu.
Haina noma bro.
Pamoja mwanangu.
Pamoja sana mwanangu. Bwana Airtel ndio ambao wanatupa nguvu na mimi niko zangu hapa Kariakoo 4G ya Airtel na enjoy. We mjanja ambao unanicheki sasa hivi unatumia 3000 tu unapata bando la kutosha, alafu unaperuzi vitu kibao. Kwa hiyo sijui unasubiri nini? Nunua Airtel, Airtel ya tosha, janja lao, Motown Sanya, nembo ya mtaa Kariakoo. What up? NYOSHI ELISAADATI hujaisikia kabisa.
Hapana, hapana mwanangu.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Bwana mwanangu utakuwa kabisa wewe mziki upendi.
Mimi siko mambo ya muziki kabisa.
Hata Bongo Flava upendi.
Hapana, yani siko kwenye mambo ya muziki kabisa.
Dully Sykes unamjua?
Namsikiaga.
Ila kumuona hujawahi kumuona.
Asiye kumuona live hivi, ila namsikiaga sikiaga.
Wewe mwambie kitu chochote Dully Sykes hapa.
Ndio yupi sasa hapo kati ya ndio huyo hapo eh?
Atakuja tu. Sio huyo. Yupo.
Yupo eh.
Mwambie anakusikia.
Sasa mimi mwambie endelee tu na mambo ya muziki na endelee kutunga nyimbo nyingi leo hii na takuwa atasikia vizuri.
Na goma lake moja anaimba naliamsha dude yoyo. Yuko Bogos Music Band.
Au sio?
Hiyo bado sijaisikia bado hiyo. Bado sijaisikia.
Bwana, mimi leo niko naye hapa. Huyu bwana amefanana nani?
Huyo? Huyu bado sijampata huyu.
NYOSHI au Dully Sykes?
Bado sijampata kabisa huyo. Sema nini mwanangu, mimi niko mwanangu moto kishezi jamaa.
Yaani uko uelewi kabisa Dully
Niko yani niko faza kidogo na jamaa namuwahi mshikaji wangu.
kweli. Da, Dully Sykes inabidi afanye kazi sana.
Jamaa wangu.
Kwa sababu mpaka akukamate wewe kimziki sio kazi ndogo.
Anaweza kanikamata lakini
Sasa haumjui.
labda mpaka nimfuatilie ndio nitamjua. Ila kwa leo mwanangu
Kaanza mziki kitambo najua.
ni sawa, lakini kwa leo mwanangu niko fasa jamaa wangu kweli.
Huyu hapa anaitwa NYOSHI ELISAADATI, ni kaka yake nasema Dully Sykes.
Ndio jamaa wa nani wa Simba eh? Sawa sawa.
Sauti ya Simba.
Sawa.
Sauti ya Simba bwana.
Sawa sawa mwanangu. Amini ya baba.
Bwana, tuko pamoja.
Mchungaji, mimi nataka nikuulize swali moja. Kuna vijana sasa hivi wana watoto wengi sana. Kwa mfano NYOSHI ana watoto 12.
Sawa.
Hii iko sawa hii?
Kama anawatunza sasa inategemea amezaa na mke mmoja au wanawake wangapi.
Sio mmoja huku kule kule huku.
Sasa huo ni uharibifu sasa huo, kwa sababu hawatunzi hao watoto na hao mama hawatunzi, hiyo haitakiwi.
Lakini watoto 12 na anasema bado ataendelea kuongeza.
Tamsi kama ana mke mmoja na anazaa nao watoto 12, mimi naona haina shida.
Lakini kama ni tofauti,
Tofauti tofauti ni uharibifu kwa sababu hawezi kuwatunza
inabidi siku moja nimlete kwako tumuoje. Je, wale watoto ni wa mama mmoja au mama tofauti?
kabisa. Mlete kanisa la Pentekoste na mama, tutamuuliza maswali vizuri.
Ni somo gani lile sasa akilipata unafikiri yule kijana anaweza akatulia?
Akisoma tu akimpokea Yesu akaokoka, atapata kuelewa jinsi ya kutunza familia kabisa.
Kweli eh? Hebu tumuelezee huyu hapa kijana.
Haya, sawa.
Watoto 12.
Rafiki, ni salama, ni kweli kabisa anasema huko.
Yeah. Yeah, watoto 12 ndio.
Hao watoto 12 sasa wanatoka kwa mama mmoja au mama wangapi?
Tofauti, mama tofauti.
Sasa hao wote unawatunza kweli?
Na watunza.
NYOSHI, unajua mchungaji unaongea naye?
Mchungaji.
Baba mchungaji huyo.
Mheshimiwa mchungaji.
Karibu.
Safi sana. Shalom.
Shalom, shalom.
Yeah.
Habari ya kwako?
Mungu anasaidia.
Asante.
Mchungaji akasema kama mama kule mama mwingine huku watoto 12 sio sawa, inabidi upate somo.
Yeah. Yeah, sio mbaya lakini naona ni sawa kwa sababu pia Job alikuwa na wanawake wengi.
Nani?
Job kama sijakosea, Job.
Hata kwenye Biblia wako waliokosea sio Job, ni labda ni Ibrahimu au nani?
Ibrahimu kama sijakosea Ibrahim.
Alikuwa na Sara, baadaye akawa na mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wanawake wengi unaweza kutunza. Kwa Waislamu inaruhusiwa, lakini kwa Wakristo nafikiri si sawa.
Na mimi ni Muislamu.
Kama ni Muislamu sawa kwao, lakini na wenyewe anasema watunze hao.
Tunasikia jina NYOSHI ELISAADATI.
Sawa. Watu unawatunza na mama zao unawatunza.
Tunawatunza. Tunajitahidi.
Haya, asante.
Yeah.
Haya jamani, kazi njema.
Asante sana baba mchungaji. Asante sana. Shukrani.
Asante sana mchungaji.
Haya, karibu.
Basi itabidi tuonane wapi?
Karibu sana. Mwananyamala, kanisa la Pentecoste.
Unataka kuokoka NYOSHI?
CCM mwenye Juma.
Mwananyama, Mwijuma pale. Sasa sitakuja.
Karibu sana.
NYOSHI, ngoja, unataka umpokee Yesu Kristo?
Itakuja. Nani? Sisi tulipokeaga kila siku. Kila siku tupo na Yesu. So unaona namuita mchungaji pia nakutana naye, manake Mungu ananipenda. Unampata kama mchungaji.
Kweli.
Mungu ananipenda.
Asante sana baba.
Haya jamani,
Yeah.
Haya, asante sana.
kazi njema. Haya, nashukuru.
Sasa mchungaji.
Karibu sana.
Yeah.
Ukiwa mbali nitakufuata wewe, ni kioo cha jamii. Umeumbwa na udongo tofauti na pia ni mfano wa kuigwa. Kila kona unasifika kwa sifa nzuri, Bukoba nitafika.
Oh, mama, oh, mama, so le ba. Pole sana mama.
Heshima kwa mama. Duniani ye.
Nikupe nini?
Ma.
Ya maji yako niwezi kuyazinja.
Kama mama, nani kama mama, nani kama mama, nani kama mama.
Hello mama, hii ni kwako mama. Si
Sana oh, mama siku na mchana salama na mahima mema
na kuombea upumzike
salama.
Matatizo ya dunia mengi nimeyapitia mama matatizo ya dunia mengi nimeyauzia mama
Zi ya mama, elimu ya mama na haja ndiyo elimu ya chuo kikuu.
Nikikumbuka zamani kipindi wa mtoto mdogo nikilia liziku ucheka na mimi
Huwezi kukubali
wasilali usiku nafunga macho yako
Elimu ya mama hai mtoto wake haina mfano. Nikamfikia tarobo.
Kumbuka zamani nilipokuwa mdogo, kila usiku mama lazima utakesha nami, uwasaidie wakina mama wote, wape maisha marefu kama mama, mani mama yeye.
mama elimu ya mama yako yalipa na mama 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 mama
Ma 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 mama, nani kama mama?
nani kama mama, nani kama mama? Woo!
Na kuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mamae. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia mamae. Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala jadila, ni zaidi elimu ya chuo kikuu.
Asante sana kwa kunitazama ndani ya Wasafi TV, chombo kwa hewa. Endelea kuitazama Wasafi TV, endelea kutufuata kwenye Instagram, natumia Motown_Sanya au vipi? Kumbuka Airtel ndio ambao wanatupa nguvu kwenye hivi ni kweli mwanzo hadi mwisho. Unatakiwa kununua bando la Airtel kwa 3000 tu, alafu unapata GB za kutosha 4G ya Airtel. Nimeng'aa na Jobag Classic Wear, wako hapa Sinza Mori, unaweza kuwacheki Instagram, wanatumia Jobag Classic Wear. Njoo tushine, au sio? No cap. Motown Sanya, nembo wa mtaa.
Wewe mjanja ambaye unataka kuvaa tofauti na washikaji wengine ambao huwa wanavaa midosho, wewe nenda zako pale Kariakoo Msimbazi Polisi kwenye duka la Abdi Shoes, utakutana na viatu OG2.
Hatuvai midosho. Mcheki Instagram wanatumia abdi_shoes. Punguza kuvaa midosho. Unasema una stress wakati una simu mbovu umeifunga na bandage, anakuwa haipendezi bwana. Mimi leo nakupa mchongo kuhusiana na Tecno Camon 16. Unajua uzuri wa Tecno, tunaangalia wewe mteja wetu au wewe Mtanzania nini ambacho unakihitaji. Kwa hiyo Tecno Camon 16 tumekusogezea mchongo mzima wa simu mpya town, tunasema chupa kali kutoka Tecno Camon 16. Sasa unataka kujua kwenye Tecno Camon 16 kuna nini? Tunaangalia kwanza GB za kutosha. Ukinunua simu ya Tecno Camon 16 ina GB 96. Sasa hebu fikiria GB 96 kwa wale wanangu ambao tunapenda kucheki movie kwenye simu, bwana, inatuhusu sana. Tunajaza mamovie kwa sababu Tecno Camon 16 ina space ya kutosha GB 96 mzee wangu. Kwa wanangu ambao tunapenda chupa kali 4K tunaishi nazo mjini kupitia Tecno Camon 16. Make sure unanunua simu yako ya Tecno Camon 16, nenda kwenye maduka ya Tecno waambie unataka Tecno Camon 16.
Saidie wakina mama wote, wape maisha marefu. Nani kama mama? Mama ni mama, yeye. Mama. Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, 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 nasema mama ni mama, Nani kama mama? Mama, mama ni mama, mama, heshima kwa mama, mama ni mama. We. Mama, nani kama mama? Mama, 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 nani kama mama? Mikono yako kwangu ni baraka. Nani kama mama? Usithubutu kudharau mama yoyote. Nani kama mama? Mama, mama.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.